Hivi juzi chooni wewe ndio ulikuwepo?
Chooni?
Mm.
Mimi chooni nikafate nini?
Nimekuuliza tu sio kwa ubaya.
Mimi chooni nikafate nini?
Nimekuuliza sio kwa ubaya.
Kila kitu ni siri ya moyo wangu ndani. Nacheka nje lakini kuna kilio rohoni. Hakuna ajuaye ninapopitia gizani, maana maisha yangu yamejaa siri moyoni. Kila ninaloficha ni siri ya moyo, maneno ninayonyamaza ni siri ya moyo. Hata nikisema bado naficha mengi, kwa sababu moyo wangu una siri nyingi. Siri ya moyo, kila kitu ni siri ya moyo. Ndani ya moyo kuna siri ya moyo, siri ya moyo hakuna aijuaye. Maisha yote ni siri ya moyo.
Mume wangu, shida nini? Mbona nastuka nakuta hujalala? Eh?
Wewe pumzika tu.
Hakuna shida yoyote wakati usiku watu wanatakiwa walale sasa hivi au?
Hamna tatizo, wewe endelea kupumzika tu.
Hakuna shida yoyote wakati usiku watu wanatakiwa walale sasa hivi au? Hebu niambie, mimi si mkeo?
Hakuna shida yoyote. Wewe pumzika tu. Kuna kitu tu ambacho kimenichanganya, siko sawa kifupi. Dee unamfahamu?
Ndio namjua.
Unajua Dee ni rafiki yangu mkubwa toka bado tupo shule. Sasa leo nilikuwa nimeenda kumtembelea kwake. Kuna kitu nihitaji kudiscuss naye. Ila huwezi amini, Dee kanitimua mimi. Ananifukuza kama mtu ambaye hanifahamu. Na kuniambia baadhi ya maneno ambayo sio mazuri.
Unajua unanifurahisha eh? Kwa hiyo hicho kitu ndo kimekufanya usiku usilale uwaze kisa kakujibu vibaya. Sasa si ni mambo ya kawaida hayo ndio yanakufanya usilale kweli?
Kwa hiyo unachukulia kitu cha kawaida.
Cha kawaida ndiyo. Ndio kinakusababisha wewe usilale. Uanze kuwaza usiku sasa hivi jamani.
Hivi unajua sababu ilikuwa nini? Dee ana mdogo wake wa kike. Na kwa siku hizi chache kawa ni rafiki mkubwa sana wa mdogo wangu. Na tangu waanzishe urafiki wao, mdogo wangu mimi kabadilika sana kiasi kwamba nashindwa kumuelewa. Na nahisi ya kwamba mdogo wake na Dee ndo sababu. Hivyo nilikuwa nimemfuata Dee nikamueleza kwamba akae chini na mdogo wake wazungumze ya kwamba aache kumfunza mdogo wangu tabia mbaya.
Tabia mbaya gani unazosema wewe? Au kipi cha ajabu ambacho wewe hukijui jamani? Mbona mambo ya kawaida hayo? Eh?
Kwani wewe umuone alivyobadilika hapa ndani?
Hamna. Mimi mbona naona kawaida tu.
Kwa hiyo unamuona yuko sawa?
Na mbona yupo sawa, huenda tu ni hatua za ukuaji basi. Si wewe unamuonaje kwani? Mambo ya kawaida yasikufanye wewe mpaka uwaze hivyo. Afu mimi mkeo hata kuniambia uniambie, unakaa unawaza. Unamaanisha nini sasa?
Hapana. Kuna kitu hakipo sawa.
Shida nini kunifuatafuata nyumbani?
Rafiki yangu, yani toka ile siku ulivyoniacha, kila nikifanya mambo yangu hayaendi. Yani kila nikitumia nguvu zangu haziendi. Sijui imekuwa kuwaje.
Umesahau yale maneno yako ulioniambia kule, umenichamba. Wewe si ulinichamba siku ile? Nimechukua nguvu ili ujue mimi ni mkubwa wako.
Ah, rafiki yangu, ya mwanzo basi tuyaache mwanzo. Mbona unakuwa hivyo? Kumbe wewe ndio uliofanya vile. Mimi nilikuwa natafuta alonifanyia kitu kama hicho, kumbe ni wewe siku zote hizo. Achana basi na hayo mambo. Nirudishie nguvu zangu.
Okay, sana kuja.
Ficha ni siri ya moyo, maneno ninayonyamaza ni siri ya moyo. Hata nikisema bado
Kupa nguvu.
Sawa, asante. Ah, tumbo langu. Ah, tumbo. Tumbo langu nataka kuniua.
Unatakiwa ujue mimi ni mkubwa wako.
Sawa, nimekuelewa.
Jigija jigija, jigija jigija, jigija jigija, ajujujuju, ajujujuju, ajujujuju. Ah. Hadija, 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 Hadija,